One. Leo tunaanza na habari za kutoka kule Mtwara ambako bodi ya korosho bado inasema kwamba muda wa kuuza korosho unaendelea, hivyo wanawasisitiza wakulima waende wakauze korosho zao. Bodi ya Korosho Tanzania imesema msimu wa ununuzi wa zao la korosho kwa mwaka huu bado haujafungwa. Martina Ngurumbi ametuandalia taarifa zaidi kutoka huko Mtwara.
Akizungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano alioitisha ofisini kwake, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho Hassan Jarufu amesema korosho bado zinaendelea kuuzwa, hivyo wakulima wasiwe na mashaka ya aina yoyote.
Bodi ya Korosho Tanzania inapenda kuwaambia wakulima na wadau wote wa korosho kwamba korosho bado zitaendelea kuuzwa mpaka pale ambapo wakulima watakuwa wameishiwa kabisa korosho zao.
Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi huyo, hadi sasa tayari tani 216,275,324 zimepelekwa kwenye minada na zimeshauzwa, ukilinganisha na msimu wa mwaka jana ziliuzwa tani 121,000 tu. Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.